Warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama baada, ndugu zangu, awali ya yote nishukuru kwa nafasi hii ambayo nimepatiwa, lakini natambua uwepo wa kiongozi wetu Sheikh wa mkoa na mwenyekiti wetu wa baraza pamoja na uwepo wa kamati ambayo inasimamia jambo hili. Ama hakika hili ni jambo jema kwetu sote na tuna kila sababu ya kuipongeza kamati hii, lakini pia na kumpongeza kiongozi wetu wa mkoa kwa ulezi na nasaha na mwongozo ambao anaipatia kamati hii. Maneno yamezungumzwa na mashekh, nini fadhila zake na umuhimu wa jambo hili na nini haswa tunapata pale ambapo tunatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sitaki nirudie, lakini niseme leo imekuwa ni mwanzo na uzinduzi wa jambo hili. Niombe kamati, leo isiwe mwisho. Kazi za Mwenyezi Mungu hazina mwisho. Leo hata kama hatujapata hadhara kubwa, basi tunaingia kwenye mwezi wa neema, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao tunatakiwa tufanye mambo mema. Kamati isisite, tukawa na interim tena meeting kama hii kufanya evaluation, nini ambacho tumepata, tumepungukiwa nini na wapi tunatakiwa tuende. Kwa hiyo nitoe wito kwenu ndugu zangu Waislamu wote ambao mmefika hapa na hata wale ambao hawajajaliwa kufika katika hadhara hii, na nitoe wito kwa kamati, basi tunapomaliza kumi la kwanza tunafanya evaluation, tunaitana tena, jamani, jambo letu limekwenda kwa kiasi gani? Tunapoenda kumi la pili hivyo hivyo mpaka tunafika mwisho wa mwezi, na mwezi unaokuja mbele yetu ni mwezi sana wa kujitoa. Kwa hiyo tuiteni, tutakuja na tutaendelea kuchangia. Na mimi nimeguswa, nimechangia kile ambacho nimejaliwa. Mwenyezi Mungu anasema ukitoa mkono wa kushoto basi wa kulia usijue. Nadhani na mimi nimekabidhi sadaka yangu, namuomba Mwenyezi Mungu aipokee na anijalie heri niweze tena kutoa, isiwe mwisho leo kutoa.
Ndugu mgeni rasmi, shehe wetu wa mkoa, ndugu Waislamu na viongozi mbalimbali akiwemo katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Natoa salamu za Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anatambua siku ya leo kuna jambo linaendelea katika hadhara hii, lakini yeye hayupo nchini, yuko nje ya nchi. Anawaomba Waislamu wote, yuko pamoja nanyi katika kila jambo, na kama tunavyomjua tunashirikiana kwa namna moja au nyingine. Alichonituma hapa nije kuwakilisha kwamba anachangia shilingi 300,000. Baada ya hapo tutaendelea kuwasiliana na kushirikiana kama tunavyoshirikiana kwa wakati wote. Naomba kuwakilisha. Salamu alaykum.
Sote kukutana hapa leo, lakini lingine kwa sababu ya muda nimshukuru sana Sheikh wa mkoa Sheikh Hamis Ibn Abbas kwa afua aliyoichukua ya kuweza kulianzisha na kulisimamia na kulihimiza jambo hili muhimu. Lakini kwa niaba ya baraza napenda niseme wazi kwamba tumefurahishwa na jambo hili zuri, na naomba nichukue nafasi hii vile vile kuipongeza kamati ya ukusanyaji wa iftari. Mmefanya jambo zuri, Bwana Omar Khatibu na timu yako, Allah ndiye mlipaji. Jambo mnalolifanya ni zuri sana. Lakini pia niwashukuru wote mliohudhuria hapa. BAKWATA inawashukuru sana na kuwatakia kila la kheri tunaposogelea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini niseme tu moja kwa moja kwamba BAKWATA Pwani inaunga mkono juhudi za kamati hii na tunaiombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie afya, waendelee kufanya mambo haya makubwa na mazuri kwa ajili ya umma. BAKWATA inashauri mambo yafuatayo. Moja, Jambo hili liwe la kudumu, na tunapoliona kipindi hiki kwa namna hii, basi kipindi kingine liwe kubwa zaidi ya hivi tunavyoliona leo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaomba kamati hii ambayo imepata utambuzi wake kutoka halmashauri ya mji ijipange vizuri zaidi, ili wakati unaofuata waweze kupata usajili rasmi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, na hiyo itawafanya mfanye mambo makubwa zaidi na kwa upana zaidi. Utambuzi mlioupata unawapa kibali cha kufanya kazi ndani ya halmashauri ya mji wa Kibaha, lakini mkipata utambuzi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, basi mtakuwa na uwezo wa kufanya kazi hii nchi nzima. Na mwisho niseme na niombe kamati hii, BAKWATA itafurahi sana kama vile vile mtajiongezea majukumu. Pamoja na kusimamia swala hili, basi muwe katika ajenda yenu muanze kufikiria namna ya kutafuta njia mbalimbali za kuweza kuwafanya Waislamu waende hija kwa miaka inayokuja. Pwani hatuna taasisi ya namna hiyo, zimejaa Dar es Salaam nyingi, lakini mkijiongeza naweza mkafanya vizuri zaidi, mkajipanua vizuri zaidi, na biidhnillah, kwa nia zenu na baraka za baraza pamoja na Sheikh wa mkoa, ninaamini kabisa mkijipanga vizuri mtaliweza, na Waislamu wa mkoa wa Pwani watakuwa na chombo chao cha kuweza kukusanya sadaka mbalimbali ili waweze kwenda hija. Mwisho kabisa, nirudie kukushukuru Sheikh wa mkoa, kazi unayoifanya ni nzuri na kubwa na yenye kuonekana. Lakini niwashukuru wengine wote walioko hapa waliotoa michango yao. Mimi nimezungumza na kampuni moja huko mjini inaitwa Power Life Organic Wellness, na wameahidi wao watachangia mchele kilo 50, lakini mimi nilizungumza nao kimya kimya huko na wameahidi watafanya hivyo. Jambo hili naendelea kuomba liwe la kudumu na lipangiwe mkakati maalum. MC amesema kwamba huyu ni mzee wa mipango mkakati.
Yes sir.
Kwa hiyo kamati kama inataka kuweka mpango mkakati, tafadhali karibuni sana.
Asante.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar. Asante sana, asante sana mwenyekiti. Ehe. Mwenyekiti anatuhimiza sana mara nyingi. Na tunashukuru kwa kweli mwenyekiti umekuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweko hapa katika mchana huu tukiwa katika afya njema. Pia naomba tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie afya njema wale ndugu zetu wote ambao watakuwa wana matatizo ya kiafya ya hapa na pale, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu awajalie ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, awasamehe makosa yao. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wa mashehe ambao mko katika meza kuu, ndugu Waislamu wenzangu wote ambao mko hapa na wale ambao waliokuwa si Waislamu, niseme kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini, kwanza nimefarajika sana kuweko hapa katika siku hii ya leo. Kwa kweli nimefarajika na nimeweza kukata mambo mengi siku ya leo ambayo yalikuwepo, na miongoni mwa mambo mengine ni haya ambayo yamemkwamisha mkuu wetu wa mkoa kuweza kukaa hapa, lakini nikaonelea ni afadhali nije katika shughuli yetu hii ya leo ili tuweze kuifanya vizuri. Ndugu mgeni rasmi, kusema kweli katika dini yetu inatuhimiza sana mambo ya kutoa na zaidi kuwasaidia wale ndugu zetu ambao hawana uwezo, ambao watakuwa wanahitaji misaada yetu. Tunatakiwa Tutoe katika kile ambacho tunacho kidogo. Sadaka ni jambo la heri, ni jambo ambalo limetiliwa nguvu katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Tumeambiwa tutoe kwa wingi, tuwape wale ndugu zetu ambao watakuwa wana mahitaji, na hasa katika kipindi ambacho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambacho kila mmoja anajua ugumu wake, kwa sababu kila mmoja zoezi lile la kushinda bila kula bila kunywa anajua uchungu wake. Kwa hivyo, kwa kujua uchungu ule na kujua vile kumbe wenzetu wanaokuwa na njaa, wanaokaa na njaa wanakuwa katika hali kama hii, basi tunatakiwa ndio maana tuwafikirie na tuwape. Na uzito wa sadaka unajulikana, mashehe wameuelezea hapa kwa wingi. Mimi nitakuwa sina haja ya kuzungumzia, lakini kwangu mimi ni kuhamasisha tujitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu tutoe, tuweze kuwafikiria wenzetu waweze kufutari kwa uzuri. Kwa hivyo, kwa niaba yangu binafsi nilipo hapa, kwanza nitachangia shilingi 50,000 taslimu kwa niaba yangu binafsi nazowasilisha hapa, lakini kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha pia nitachangia shilingi 50,000 nyingine kwa niaba ya chama.
Allahumma takbir.
Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa sadaka zetu ambazo nimetoa mimi mwenyewe binafsi na pia kimetoa chama changu wilaya ya Kibaha mjini, na pia naweza kutumia nafasi hii kuwashajiisha watu wengine ambao naweza nikawaomba na misaada hiyo, kama nitaipata nitaifikisha pale ambapo panatakiwa.
Ndio nani? Nenda kaandike kule. Peleka peleka. Peleka peleka.
Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibada, sadaka ni kinga na sadaka ni silaha, lakini pia tunao wahitaji magerezani. Kwa hiyo nasi tunachangia na nyinyi mkitusaidia, ili wenzetu nao waweze kufuturu vizuri kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo tupo pamoja, kwa sababu ni jambo la heri, na sisi pia wana magereza tunahitaji baraka hizi na heri hizi. Assalamu alaikum.